Na bainama hiya, wakati ambao Mashita huyu akimtegeza mtoto wa Firaun, lakini si wa kuzaliwa na yeye mtoto huyo Firaun. Tamshitu binta Firaun, wakati akimtegeza mtoto wa Firaun, kwa maana ya kuwa anamsuka mtoto wa Firaun. Idhi sakata almishtu au almushtu, mara lile chana ghafla likadondoka chini. Baada ya kudondoka, faqalat, huyu binti ambaye ndo Mashita, wakati ambako Jibril na Bwana Mtume wanaelezana kwamba harufu unayoisikia ni ya Mashita, huyu ni msukaji, mtoto wa Firauni. We unadhani ilitokea vipi mpaka pakaonekana pana harufu sana pahala pale? Na mtende tembea nami kisa cha Isra na Miraj, hali aliyokutana nayo katika safari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule binti huyu anamsuka binti wa Firauni, chana limedondoka chini, wakati analiokota, kwa sababu alikuwa na imani, akaanza kwa bismillahi taisa Firaun, akasema bismillahi taisa Firaun. Yani wakati anaokota tanuo akasema bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni sawa ameangamia. Wakati ule amesikika, faqalati ibnata Firaun, sawa, akasema yule binti wa Firauni, awalaki rabbin ghair abi ghaira abi, anamwambia wewe, mbona kama unasema bismillahi taisa Firaun, kwa maana hiyo labda una Mungu kumwacha huyu Firauni ambaye kipindi hicho anajulikana ni Mungu, wewe una Mungu mwingine bwana, mbona sikuelewi binti wewe. Mashita akasema naam, ndio kuwa nafanya kazi hii ambayo na kutengeza wewe, si kwa maana hiyo imani ulionayo wewe na sisi tunayo. Mimi niko kazini hapa, kwa hiyo tuna Mungu sisi, achana huyo mwenda wazimu malunu tu huyo. Alimwambia naam. Qalat, sawa, fa akhbartuhu, alimwambia nikampe habari kwamba wewe unajidai ya Mungu, kuna wako wengine huyo ambaye anaitwa Allah. Fa akhbirtuhu, ndio, naam, kampe habari, nenda kampe habari. Fadaaha, akamwita. Baada ya kupewa habari faqala, akasema awalaki rabbi ghairi, we binti we ipo habari imenifika hapa kwamba umesikika ukisema bismillahi taisa Firaun, sina maana mimi, wewe una Mungu kuacha mimi. Binti wewe unajipenda kweli, sawa. Qalati, kwa sababu watu wana imani na istiqama, alimwambia ndio, na yupo ndio, sio wewe, yupo ndio. Sawa. Rabbi wa rabbuka, Mola wangu na Mola wako, sawa. Allah, huyo ndio Mola wako na Mola wangu ni Allah. Wa kana lilmar'a, sawa, abanani wa zauji, yule mwanamke alikuwa ana watoto wawili. Huyu tunayemzungumza hapa Mashitwa alikuwa na watoto wawili tayari kawapata, lakini alikuwa na mume kaolewa. Farsala ilayhim, Firauni akamwambia, sawa, na wahitaji hao, lete mtoto mmoja baada ya mwingine, alafu baadaye lete na mume wako waje hapa mara moja. Farsala ilayhim, akawaambia sawa, waje mara moja hao, familia yake je mara moja. Sasa farawadu almar'a wa zauja, akatamani akapenda Firauni kwa yule mwanamme wa huyu binti ambaye ndo Mashitwa na mkewe kabisa, wote, ayarjaa an dinihima, rudini kwenye hiyo dini mnasema Allah Allah, hapana, njoeni hapa nyie nakulinganieni. We bwana mkubwa, wewe ndio umemuoa huyu? Ndio. Sasa rudini huko kwenye Allah huko, tokeni kabisa, njoeni hapa, mimi ndio Mungu wenu, sio? Ndio, ndio. Oho, hiyo rawad almar'a wa zawja, kwamba aliwaita kwamba njoeni bwana, ingieni huku, sawa. Yani kuwapendezesha, njoeni huku, ayarjaa an dinihima, warudi katika dini yao. Fabaya, wakakataa, mzee, hatuna hiyo nafasi na muda yani wa kupoteza vitu vya kipumbavu kama hivyo, sisi hatuna mzee. We sio Mungu we, sawa. Fabaya faqala inni qataltukuma. Qatal, sawa, kuma, akamwambia nyie, qatalkuma, nitakuueni nyie, nitakuueni mimi. Ninasema Mungu nikubalini, hamtaki, mnakataa kwamba we sio Mungu, nitakuueni, mtakufa hapa hapa. Qalat ihsana minka, wote wawili hawa ni wacha Mungu, wamwambia sawa tu, kwani kuna shida gani? Ukitua umetufanyia wema, nani ambaye anakataa kufanyiwa wema na mwehu kama wewe? Ihsanan, safi tu, minka itoke kwako hiyo, we amua tuue, ila sisi tupo, lakini tunakupa masharti. In qataltana, sawa, an naj'alana fi baitin wahid, ukitaka kutuua tuue sehemu moja, kama ni shimo shimo moja, kama ni safuria tutokote kwenye sufuria moja, sawa. Kama ni pipa zamisha kwenye maji, kama ni kwenye kisima kisima kimoja, haina shida mzee. Antajalana fi baitin wahid, alafu fatudfina fihi jamia, alafu tuzike wote hapo, mimi na mume wangu na hawa watoto, tufanye hivyo, tuzike hapo, tuwe sehemu moja. Firauni angalia alivyokuwa mwehu, akasema dhaki laki dhaki laki, umepata mzee, umepata binti, dhaki laki, umepata. Kwa maana hicho unachokitaka nitakifanya, yani nitakuweni sehemu moja na nitakuzikeni kaburi moja, msiwe na wasiwasi katika hilo. Bimalaki alaina, sawa, yeah. Bimalaki alaina, umepata kwa sisi na nguvu tulionayo kwenu nyie juu yetu, minal haki, tuna haki ya kukufanyia hivyo kweli. Firauni anasema sisi tuna haki ya kukufanyia hivyo we binti, tutakuua wewe na mume wako, na kama pengine kuna watoto fyekelea mbali sehemu moja, alafu tutawazika pahala pamoja, hamna shida. Mimi sitaki tu madharau kwamba mimi ndio Mungu alafu unadai hakuna Mungu mwingine. Sikiliza kisa hicho. Hapa ni Bwana Mtume Muhammad amefika sehemu panapo raihatan jamila, harufu nzuri sana. Ndiko aulize kuna nini, akamwambia kuna mashitwa. Hichi ndicho kisa kilichotokea kwa huyu mashitwa. Mungu akapenda, sawa, ule mtokoto walioweka kwenye sufuria moja. Sikiliza ilikuwaje. Faamara bi bakara min nuasi, akaamrisha sufuriani la shaba ambalo linayeyuka kweli kweli, sawa. Fa uhmiyati thumma amara biha litulqa fiha hiya wa auladiha, sawa. Lile sufuria likachemshwa likaiva likatokota mafuta kweli kweli, kisha akaamrishwa yule binti aingie mle ndani ya mafuta atokote vibaya sana, yeye na watoto wake. Faalqu wahidan wahidan, wakaanza kumtupia mtu mmoja mmoja. Haya binti, bismillah, adhabu hiyo, pata adhabu, pumbafu. Mimi nasema Mungu alafu unasema kuna Allah hapa. Firauni huyo. Kwa hiyo tupia mmoja mmoja, hatwa chini, anaanza kutokota mmoja mmoja, sawa. Sasa ameingizwa, ameungua, ameingizwa, ameungua, ameingizwa, ameungua. Mmoja ameanza, sikiliza, hata balaghu asgharan, mpaka wakafika mtoto mdogo sana ambaye ndo radhi ananyonya. Fihim, katika wale watoto wawili kuna mmoja wa mwisho, sawa. Kaanza mume huyo, twa chini.
kwenye maji, kwenye mafuta. Kaja mtoto mwingine huyu mkubwa, toa chini. Umebaki mama na mtoto kwenye mafuta. Sasa yule mtoto ni mdogo, anamwambiaje mama? Qihim ya umma, qihim ya umma, mama yangu usiwaze, ingia, ingia. Mtoto mdogo anayenyonya anaongea. Usishangae vitu kama hivyo, ni vitu vidogo sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anamwambia mama qihim, ingia, sawa, qi qi ya umma qi qi qi, anasema wala wala takhaf, maandishi yanakata, lakini wala takhaf asa fa innaka ala alhaqi, wala usiogope, hakika wewe uko katika haki. Mtoto mdogo. Fa ulqiyat hiya wa aulada, akadumbukizwa yeye na watoto wake. Na insha Allah tuje tuangalie, kad takallama fil mahdi arba'ata, watoto katika watoto waliozungumza wakiwa wadogo ni wanne. Sighar wahum sighar, wanne. Hadha huyu wa Mashita bintu Firaun, sawa na Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, na sahibi Juraij, lakini pia na Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Hawa watoto wanne waliongea wakiwa ni wadogo. Tuje tuondoke. Thumma ata ala qaumin turdau ruusuhum kullama radi khati adati kama kanat wala yufattar. Tuje tuondoke na maneno haya.